Mashikaji wananiita kabwela, street noma natamba natamba, street noma natamba natamba, nipe kiberiti niwashe data, nipe kiberiti niwashe data, naona wakishua wamesha data data data, naona wakishua wamesha data, nipe kiberiti niwashe data.
Ukazivaa nguo, ukazirudisha nguo ziko chafu, mimi napata shutuma kwa shemeji yako. Na hizo nguo nimekupa kwa ajili ya heshima yako bwana Kitobo, tunavyoheshimiana. Ndio nikasema hapana, ameniomba sana ndugu yangu Kitobo, naye anataka akapendeze, naye anataka awe Mnyamwezi, naye anataka awe kama Kinata MC, na kukabidhi hizo nguo.
Kusema za ukweli mimi acha hapo niongee kitu hapo, niongezee neno hapo, maana mimi nasema shukrani. Shukrani mimi ndugu yangu nakushukuru sana kwa kuniazima kodi na mimi naonekana Mnyamwezi sababu yako. Yaani pamba kali nini naonekana navutia sababu yako, na mimi watu wanashindwa kuishi na mimi. Mimi mwanangu kuishi na mimi kazi wewe.
Ni kweli.
Yaani mimi mwanangu mimi kama unapita jangwani, yaani mimi kuishi na mimi kazi lazima uwe na vitu ambavyo vipo. Yaani lazima uwe na moyo fulani unyonye. Mwanangu wewe umenyonya. Kwa kunilea mimi nakushukuru sana.
Basi katika hilo ondoa shaka, mimi wewe ni ndugu yangu, tumeeleana sana na hususan nakulea wewe, si ndivyo?
Ndio.
Kama unavyojua mimi ni mleaji mkubwa sana, nishalea sana kwenye kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo wewe nakuona kama mtoto wangu pia wewe, nishindwe wewe ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi unanichukulia kama mtoto yatima.
Ndio maana nakulea.
Sawa, sawa, nitafanyaje mimi nisikubali mimi nani wakati nataka kitu. Sasa mwanangu mimi nashukuru sana. Na hivi vidudu bwana hivi pesi pesi nataka nitoke niende kuni investigation nitoke na
Investigation.
kwanza mtu akiamua kutoka na mke wake kwenda kule kwenda kuenjoy wanasemaje kwa Kiingereza?
Siko vizuri sana ila tuishi hapo hapo investigation.
Investigation, nataka ni kuni investigation huko nikatokee nipendeze na mimi niwe kama wao wanaomiliki mapaso.
Investigation.
Na mimi nipige zangu vicheni nini vikodi, alafu natengeneza cheni yangu fana hivyo hapo inaandikwa jina hapa Jay-Z na paso langu nini na vimba na mimi.
Basi bana, hilo limeisha.
Eti
Wewe umeshapewa hizo nguo, vaa, rudisha kwa wakati, au mambo mengine atakuponza.
ya, na mimi na maneno mengi, yani tatizo ya mimi ndio hivyo tu najichanganyaga. Poa ndugu yangu, mimi nashukuru.
Haina shida, wewe umeshapata. Mimi niseme shukrani, lakini fanya kama tulivyoongea.
Usijali na mimi ndizi nitaziosha na sabuni ya kunukia nini zitakuja kwako zinatoka bling bling nini hivyo, unyamwezi ni mwingi.
Basi haina shida ndugu yangu, kama tulivyoongea.
Nashukuru bwana. Mwisho wa siku naona kutoa out.
Sawa. Haya bwana.
Mimi nataka nikuto toto.
Ndani. Oh mama ye, kupenda maradhi sitamani. Nilijifunga kamba kakuku mgeni ili nisiende mbali. Baby. Eti leo kapuku ndo natupangaga foreni malova, ila nasema basi penzi limenichosha tena.
Yaani wewe shemeji saizi ndo umeamua kukuwa mtu wa kuazima nguo, si ndio? Wewe unaazima nguo, nguo hizi si za kulalia kabisa hizi, eh? Wenzako anaazima nguo za kujistiri, alafu wewe unaenda kuazima nguo za kutembea nazo. Yaani wewe nguo hii kama hii kitu imechora hivi ndio unatembea nazo mtaani hivi kweli hivi? Wewe kweli una akili timamu kweli wewe?
Da. Yaani wewe bwana shemeji, kwanza mtu mwenye bahati, una bahati sana. Mnyelewa bwana shemeji. Mimi nilikuwa nataka nije kwenu nikuchane. Hapo nilikuwa nataka kijiweni kwenu kwa nije nikuchane. Nyie hamwezi mkanifanyia mimi hivyo. Na dada yako hamwezi kunifanyia hivyo, alafu mimi chicken mayai kama ulikuwa hujui. Mimi katoto fani kadogo, kashikeni kadogo dogo, nyinyi mnataka unifanyie mimi, mtaka muniue. Na dada yako ana plani ya kutaka kuniua. Sasa anataka kuniua kwa malazi. Dada yako mimi ananipa malazi mimi? Mimi wakati mimi kuna watoto wananisubiri, kuna watu wananisubiria mimi wakua watembee na mimi, nyinyi mnataka mniue. Dada yako yeye sasa na magonjwa yake asemi. Amepaka mimi nimegundua. Wewe dada yako mimi ananipa magonjwa, angalia dawa hizi. Unazijua dawa za nini hizo?
Si azuma hii.
Hey, hapo azuma hiyo. Sasa azuma inatibu gono, dada yako mimi amenipa gono. Sasa wewe mimi ananipendaje mtu unampa gono unampenda?
Yaani wewe Kitobo usichokijua wewe unanikosea heshima.
Na. Sasa mimi hapa nataka nikutume. Alafu na mimi hapa nikopa mguu kutoka, nikopa naondoka zangu, nikopa nasafiri. Nimechukua begi yangu nimeondoka, nataka nikutume kwambia hivi dogo yule ameshtuka.
Au sio? Unampa gono yule hapa bado chikeni mayai, yule anabidi aishi maisha mazuri, aishi hivi, bado ana ndoto za kuwa na watoto wakali wengi. Wewe unanipa gono mimi anataka niue. Kunipenda ndo mtu aniue. Sasa akamwambia hivi, sitaki na nimeshtuka na mimi sitaki kupewa malazi. Naondoka.
Yaani usichokijua bwana Kitobo, yule sio kwamba kama anakupenda kihivyo. Yule hakupendi sana kihivyo, ila yule anakusaidia sana wewe. Na pale wewe ukiondoka unadhani yule atateseka? Yule ateseki chochote, atamchukua mtu mwingine atakaa pale. Unaelewa? Alafu wewe unanikosea heshima mimi. We mambo ya gono dadangu ni mambo ya kuniambia mimi haya? Mambo ya gono.
Yeah, mimi hawezi kunipa gono. Yaani wewe hapo dakika mwisho anataka kumuua mtoto mdogo, mimi taifa linanitegemea, mademu kibao wananitegemea, kuna mademu wananitaka bado wako wengine ndo wanazaliwa wanasubiri mimi ndo nikue tu hivi wanichukue niishi nao. Yeye anataka niue mapema mimi.
Kwa akili zipi wakutake mademu wengine?
Mimi nashobokewa, mimi nina watu kibao.
Twende nyumbani.
Wapi?
Kata kona twende nyumbani.
Shemeji, mimi siendi na hujaongea kitu na mimi sikusikilizi. Mimi hii naenda, mimi sitaki unipe malazi.
Kitobo. Nyumbani.
Wewe mtu unampenda unampa.
Wewe Kitobo, nimeko nyumbani. Nyumbani. Kata kona nyumbani.
Mimi siendi.
Uona wewe Kitobo, Kitobo.
Niache wana.
Kata kona nyumbani. Haya.
Nyinyi hapa basi kama hivyo mmeniteka basi kama ni hivyo kwa nini mnanipa malazi pia mnaniendelea kunishikashikilia? Sitaki bwana.
Sisi hatukupi malazi na sisi hatujakuteka. Ila mimi dada yangu yule hujui mimi pale ananipa nini. Akiniuliza kama wewe hajakukuta pale, akiniuliza umeenda wapi, mimi namjibuje?
Ndio mnishikilia nyinyi mmeniteka. Basi kama mmeniteka mniambie mmeniteka.
Nyumbani.
Nyinyi hapo mmeniteka, mimi najijua tu nimetekwa. Mimi najijua nimetekwa mimi. Sitaki bwana wewe, nyinyi mmeniteka.
Rudi nyumbani, twende nyumbani. Uona zani mimi ananipa nini yule? Unataka nini?
Kupenda maradhi sitamani. Nilijifunga kamba kakuku mgeni ili nisiende mbali.